Kristo utuhurumie.
Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Tuombe. Ee Mungu mwenye huruma, uiangaze mioyo ya wanao waliotakaswa kwa kitubio. Upende kuwasikiliza kwa upole hao wanaokusihi, ambao umewajalia moyo wa ibada. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
Somo katika kitabu cha Danieli. Siku zile Nebukadneza aliwauliza wale Wayahudi watatu, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kweli kwamba hamuitumikii miungu yangu wala hamuiabudu sanamu za dhahabu nilizoisimamisha? Na sasa je, wakati mtakapoisikia sauti ya tarumbeta na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za vyombo vya muziki, mtayari kuanguka kuiabudu sanamu niliyofanya? Msipoiabudu mtatupwa sasa hivi katika tanuri yenye kuwaka moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi katika mikono yangu? Shadraka, Meshaki, Abednego wakamjibu Mfalme Nebukadneza, sio lazima sisi tukujibu juu ya neno hili. Akipenda Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa, naye atatuokoa katika tanuri yenye kuwaka moto na katika mikono yako, ee mfalme. Lakini kama hapendi kufanya hivyo, ujue, ee mfalme, kwamba hatutaitumikia miungu yako wala hatutaiabudu sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Hapo Nebukadneza akajaa hasira, na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Akaamuru tanuri iwashwe moto mara saba kuliko ilivyokuwa desturi, na akawaamuru watu hodari zaidi ya jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuri yenye kuwaka moto. Nao watu watatu, yaani Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka katika tanuri ya moto uwakao, wangali wamefungwa kamba. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akasimama kwa haraka, akawauliza washauri wake, je, si tuliwatupa watu watatu wenye kufungwa katikati ya moto? Wakajibu mfalme, hakika ni hivyo, ee mfalme. Naye akasema, tazama, ninaona watu wanne wasiofungwa wanatembea katikati ya moto, wala hawapatwi na maumivu, na sura yake yule wa nne ni kama ya mwana wa Mungu. Basi Nebukadneza akajongea karibu na mdomo wa tanuri ya moto uwakao, akaita, Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huko. Wakatoka nje ya tanuri ya moto, Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakakusanyika majemedari, wasimamizi, maliwali na washauri wa mfalme, ili wawaangalie wale watu. Moto haukuiumiza miili yao, nywele.
Shadrach, Meshach na Abednego. Maana alimtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumainia. Waliasi amri ya mfalme na kutoa miili yao ili wasitumikie wala kumwabudu Mungu mwingine ila Mungu wao mwenyewe. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Usifiwe, utukuzwe milele.
Usifiwe, utukuzwe milele.
Uhimidiwe, e Bwana Mungu wa baba zetu, usifiwe, utukuzwe milele.
Usifiwe, utukuzwe milele.
Litukuzwe jina lako tukufu na takatifu. Lisifiwe, litukuzwe milele. Usifiwe, utukuzwe milele. Utukuzwe katika hekalu lako tukufu na takatifu. Wastahili sifa na utukufu juu ya yote milele. Utukuzwe, usifiwe milele. Utukuzwe katika kiti cha ufalme, wastahili sifa na kuinuliwa juu ya yote milele. Utukuzwe, usifiwe, utukuzwe milele. Utukuzwe ee unayepima vilindi, ukaye juu ya makerubi, wastahili sifa na kuinuliwa juu ya yote. Usifiwe, utukuzwe milele. Utukuzwe katika anga la mbinguni, wastahili sifa na kuinuliwa juu ya yote milele. Usifiwe, utukuzwe milele. Mshangilio. Sifa na utukufu kwako ee Kristo.
Sifa na utukufu kwako, ee Kristo.
Wanaheri wanaosikiliza neno na kulishika kwa moyo mkarimu na mwema, wakazaa matunda kwa uvumilivu. Sifa na utukufu
Utukufu kwako, ee Kristo.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Tukufu kwako, ee Kristo.
Yohane sura ya 8 mstari wa 31 hadi 42. Wakati ule Yesu aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini, mkidumu katika neno langu, mtakuwa kweli wanafunzi wangu, na mtatambua yaliyo kweli, na ukweli utawaweka huru. Wakamjibu, sisi ni wazao wa Abrahamu na hatujawa watumwa wa mtu yeyote. Mbona unasema mtawekwa huru? Yesu akajibu, amini amini nawaambieni, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa hana nafasi nyumbani siku zote, lakini mwana anayo daima. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru. Najua ya kuwa nyinyi ni wazao wa Abrahamu, lakini mnatafuta nafasi ya kuniua, kwa sababu neno langu haliwapendi. Mimi nasema niliyoyaona kwa Baba, nyinyi nanyi myatende mliyoyasikia kwa baba yenu. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Abrahamu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa wana wa Abrahamu, mngetenda aliyoyatenda Abrahamu. Lakini jinsi ilivyo, mwataka kuniua mimi ninayewaambia ukweli kama nilivyousikia kwa Mungu. Abrahamu hakufanya hivyo. Nyinyi mnafanya matendo ya baba yenu. Hapo wakamjibu, sisi hatukuzaliwa katika zinaa, tunaye Baba mmoja, ndiye Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi pia, kwa maana nimetoka kwa Mungu na nimekuja, si kwa amri yangu, bali yeye aliyenituma. Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wakristo wapenzi, mahali popote mlipo, nawakaribisha ili tuweze kutafakari kwa pamoja Neno la Mungu ambalo tumesikia. Somo ambalo tumesoma, somo la kwanza, limetufajiri sisi kwamba Mungu wetu ni mkuu, tunafaa kumwamini yeye na kila wakati. Katika hilo somo la kwanza ambalo tumesikia kutoka kitabu cha Nabii Danieli, tumekutana na Nebukadneza ambaye aliwalazimisha vijana Shadrach, Meshaki na Abednego ili waweze kuamini na kuabudu miungu mingine, waweze kuabudu sanamu. Kwa kweli tunajua walikuwa wameshikilia imani ya Mungu ambaye ni wa kweli bila kusita. Walikuwa wamesimama imara katika imani yao. Tunaona Mfalme Nebukadneza anawakejeli, anawaambia, msipoyafanya haya ninayowaeleza, mtawekwa katika tanuru iwakayo moto. Basi ni Mungu yupi ambaye atawaokoa, atakayewaokoa kutoka mikononi mwangu? Vijana wale tunaona wakionyesha uthabiti wa imani yao. Walifanya kinyume na desturi, wakafanya mapenzi ya Mungu, bali si mapenzi ya mfalme. Naye mfalme akafanya kinyume pia na desturi. Lile tanuru iliyowaka moto akasema ipashwe moto mara saba, ili hao vijana waweze kugeuza misimamo yao ya kiimani. Mwishowe tunaona Mungu ambaye ni mkuu akiwaokoa wale vijana. Nebukadneza mwenyewe akaangalia kwa macho yake na akasema, naona katika tanuru watu wanne. Basi hatukuweka pale ndani vijana watatu tuliokuwa tumewafunga kwa minyororo? Basi akastaajabu. Mwishowe akasema, nikiangalia vizuri naona kwamba huyu wa nne ana sura ya mwana wa Mungu. Ndugu wapenzi wa Kristo, tunaposongwa na shida, tunapopatana na majaribu, tumaini hutuishia mara kwa mara. Mara nyingi tunaangalia nyuma, tunalia kilio ambacho ni kikubwa, lakini kwa kweli tunaelezwa hata wakati wa dhiki, wakati wa majaribu, wakati wa shida, Mungu hatuachi. Bora tuweze kusimama na imani yetu na tuweze kumwangalia yeye na kuomba nguvu kutoka kwake, bali sio nguvu zetu wenyewe ama za wale ambao wametuzunguka, bali nguvu za Mungu. Mara nyingi tunasahau kwamba Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mwenye nguvu, Mungu wetu ndiye ambaye alituumba. Kwa hivyo tunaelezwa kila wakati tuweze kumrudia Mungu. Huu wakati ambao tunao sio wakati rahisi, ni wakati mgumu, lakini si wakati wa kuogopa, bali ni wakati wa kuomba na kuamini daima. Ukweli ni kwamba tunahitaji Mungu zaidi kuliko siku zile zingine. Tunahitaji kusali zaidi kuliko wakati ule mwingine. Tunahitaji kuamini, tunahitaji kumlilia Mungu, tunahitaji kutubu. Na katika Injili yetu takatifu, Kristo anawajulisha Wayahudi kwamba amekuja kuwakomboa kutoka utumwa. Wao wenyewe hawakujua kwamba wamo katika utumwa fulani. Walimwelezea Kristo, sisi ni wana wa Ibrahimu na hatujaienda katika utumwa. Basi Kristo anawaambia, mmefungwa na minyororo ya dhambi, kwa hivyo mimi nimekuja kuwakomboa. Sawa na sisi, mara nyingi hatujui kwamba dhambi imetufunga. Tuweze kumwomba Kristo ambaye alikuja kuondoa minyororo yetu, kuivunja ili aweze kutuondolea dhambi zetu. Tumrudie Mungu kwa kutubu, tumrudie Mungu kwa kusali, na hakika Mungu wetu atatusikiliza. Siku ya leo tunapomalizia mahubiri yetu, tunaombea familia ambazo zinapitia magumu, tunaombea wale ambao wako na taabu nyingi kwa wakati huu, ili Mungu aweze kuwatembelea na kuwa karibu na wao. Tunazikumbuka familia na watu wengi ambao wanaishi katika hofu, hawajui hali ilivyo katika maisha yao. La maana ni kwamba wamwamini Mungu, waweke matumaini yao katika Mungu, wasije wakahitaji ama wakazikimbilia nguvu zao wenyewe, nguvu za wafalme, bali nguvu za Mungu zitatuwezesha. Tuungane kwa pamoja kusali, na hakika Mungu wetu atasikia maombi yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lake, pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tumeziweka wakfu dhabihu hizi mbele yako. Umetujalia vitu hivi tupate kuvitoa kwa heshima ya jina lako, na pia vipate kuwa dawa ya kutuponya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kila mwaka unawajalia waamini wako kungojea mafumbo ya Pasaka kwa furaha na moyo safi, nao wakifuata kwa bidii mambo ya ibada na matendo ya kupendana, tena wakizidi kupokea sakramenti zinazowaletea nguvu, watakuwa kweli watoto wa Mungu. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, wewe ni mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote, kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu mkuu Antony Muheria na watumishi wako wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, Mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Na sasa tusali kwa pamoja ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na wachieni amani, na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana-kondoo wa Mungu
Ondoaye dhambi za dunia, utuhurumie.
utuhurumie.
Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, tujalie amani.
Utujalie Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni.